That is why you should be able to follow each series, because that was the foundation. Now I'm going to speak on something else, but it is just a series on the same thing. Tulisema ya kwamba kuchimba na kuchimba sana ndiyo kilikuwa kichwa chetu. Bado tungali kwa kuchimba na kuchimba sana, lakini ujumbe wa leo ni ya kwamba kwa nini visima huzibwa? Praise the Lord. Why do they get filled up? Kwa nini visima huwa vinazibwa? Praise Jesus. Why do they get filled? So, for those who are not here, we are looking at this son of Abraham, Isaac. He's in the land of Gerar, where the father did some work. He had to dig some visima that time. But now the son is there, and some of these are already filled up. So he has to redig. And that is our life today. So, ninataka nikaangalie kwa nini visima huwa vinazibwa wakati ambapo mtu amechimba kisima chake, the borehole. Na jinsi nilivyosema, tuko katika Mwanzo 26. Tutaandika tu Mwanzo 26 na nikapata mtu akaweze kunisomea 15. Hilo ndilo andiko letu kuu kwa ajili ya siku hii. We want God to be able to help us this year, that we can be able to go slowly, covering some slow portion. But let the people of the Lord be changed by this word. Praise the Lord. Be changed by his word. Do what his word wants them to do. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa nini visima huzibwa? Mwanzo 26:15. Aliyepata akaweze kusoma. Nitasoma. Kwa hiyo visima vyote vilichimbwa na watumishi wakati wa Abrahamu baba yake. Wafilisti wa kuvifukia wakavijaza udongo. Wafilisti walikuja na kujaza visima hivi udongo, visima vilivyokuwa wakati wa Ibrahimu, na mwanaye sasa amekuja amepata visima hivi vimeweza kufungwa. Kabla sijaanza kuhubiri, nitakupa vidokezo moja, mbili, tatu. Cha kwanza ni ya kwamba wivu wa adui ndiyo iliweza kusababisha kisima kikaweze kuzibwa. Praise the Lord. Wivu unaotokana na adui. Wafilisti walimwonea wivu Isaki kwa sababu Biblia inasema alikuwa amebarikiwa na anaendelea kunawiri katika ile sehemu yoyote aliyoenda. Ndiposa Wafilisti wakasema, utaweza kuondoka hapa kwa sababu umetuzidi. Praise the Lord. Kwa sababu Mungu anaendelea kukubariki na umetuzidi. Sasa utaweza kutoka miongoni mwetu kwa sababu hatuwezi tukasimama. We cannot even think about you getting blessed in our very presence, and you are a person that just came to this region. Hallelujah. Praise the Lord. So, kwa sababu ya wivu wa adui, mashimo yale yaliweza kuzibwa ili Na hata wao wasiweze kuwa na zile baraka. Praise the Lord. Praise Jesus. And when you look at verse 14, just in the same text, look at verse 14. Akawa na kondoo, ng'ombe na watumishi wengi sana, kiasi kwamba Wafilisti wakamwonea wivu. Ndio nikasema ni heri mtu ambaye anaweza kujitokeza, lakini wivu husababisha mtu akafanya jambo iliyo mbaya zaidi. Sasa nataka nikaweze kukueleza siku hii ya kwamba kubarikiwa kwako huwa kunainua maadui. Kunainua maadui si kwa sababu umekosana nao, lakini ni kwa sababu ya wivu. Vile unavyovipata wanataka wangelikuwa wao wakaweza kupata. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Jesus. May the Lord revive us. May the Lord revive our spirit so that we can understand this word of God. You know, when people get blessed, they become fools. Hallelujah. They no longer pray. They no longer think about anything because they are blessed. Lakini hawajui ya kwamba yule mtu anapoona amani katika nyumba yako, anaona wivu na anasababisha kuanza kujaza visima ambavyo Bwana alikuwa ameachilia. Shetani anakuja katika maisha na anakuja kuharibu. Lakini I'm talking about this person who needs revival in the heart. Praise the Lord. Hallelujah. Some people need revival in the heart. They sleep. You will wake them up at 8 in the morning. You will wake them up at 7 in the morning. They cannot organize themselves. They don't understand themselves. Praise the Lord. That the devil is working and working very hard. They think when you get blessed, you go with those blessings. Hallelujah. You know, the devil is working. You have put a good vehicle and you are celebrating. The next time you get an accident and you perish, and the vehicle comes to nothing. Hallelujah. You know, let the people who are yet to be blessed, let them sleep. But the people that are blessed should be alert. Their businesses, their jobs, their children, their marriage, they should be awake and pray for them, their children. Praise the Lord. Because Satan is looking for the potholes. Oh, hallelujah. You are even in trouble if your father was blessed like Abraham and he did some potholes for you, because you are going to get them when they have been filled up by dust and every other thing. You need to understand and wake up. Hallelujah. 2026 should be a wake-up call for the mothers and the fathers who think other people can pray for them. It is now about you and your children and getting awake, getting revived. Hallelujah. Praise Jesus. People should simply get revived. And I've said, I will not sleep this year past 5. Praise the Lord. Hallelujah. I don't have to sleep past 5. Praise the Lord. Praise Jesus. Let me continue a little bit. Ukibarikiwa, tarajia upinzani katika maisha yako. Adui huziba visima vilivyo na maji. Unajua kuna visima vimechimbwa lakini maji hayako ndani. Tunachohitaji katika visima Ni maji. Sasa ukiona kisima kimekauka, adui hana shida na hiyo. Haleluya. Oh Jesus. Adui anaangalia mahali ambapo hizi visima vilivyo na maji akaweza kufunga ili usiweze kupata. Oh, I want to revive somebody today. Hallelujah. Praise the Lord. I was disappointed last Sunday. I was very much disappointed. Praise the Lord. Because it looks like people don't understand what is happening. I said, who can join intercessory team? Nobody. Nobody said, Pastor, I'm ready to join the intercessory team so that we can tell you what we want to do and what we want to achieve this year. I said, even if they don't want to be intercessors for this year, God will give me the grace. I will intercede for my family and will intercede for the church because He's going to give me the grace. But I'm asking you, there are things that you need to show up for them to happen. Praise Jesus. Hallelujah. I was talking about Thomas, and Thomas did not show up when Jesus met the disciples. And when the disciples met Thomas, they told him, the Messiah who was crucified, we were with him yesterday. He said, no, I cannot believe that until I see him by my own eyes. Praise the Lord. There was a delay in the blessings of Thomas because he never showed up. Hallelujah. So for you who say, let them intercede for us, let them pray for us, because that is the what God has blessed them to do. We cannot, we may intercede, but there are things in your life, you know them, and you need to show up for God to act on it, because it is a season. Oh, Jesus. Talk of the people who don't want to pray. Talk of 21 days, 21 days fast and a prayer. The whole week we have been coming here around 8 people. We come back to 7 to 5, around that. Talk of the generation that Pastor Benson is raising. Talk of the people that who don't want to pray. Talk of the people that you pray for them to be successful and they don't see the need to protect their success. Oh, hallelujah. Somebody should be able to protect the power that came in your life. I want to use, oh, hallelujah. I want to use very simple language so that everyone can be able to understand. We are not going to joke this year. We are no longer going to joke in the ministry. We are there. We want to be used. Whatever happens, let it happen. But we are going to be used. Hallelujah. We are going to pray. Praise Jesus. So the devil is looking for you and your children. Hallelujah. Praise the Lord. And when we ask for intercessors, some of my daughters say we were very good intercessors before. We don't know what happened. We need to find out what happened. Praise the Lord. People need to get revived. Ask yourself, this is not even a laughing matter. Ask yourself, what is it? What made me be the person I am today? I started better. I was fiery. What is happening to me? The devil has come in your life. Somebody will be revived today. Somebody is going to change because God has to do something in you today. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Jesus. You can't allow the devil to play with you. Praise Jesus. Hallelujah. You just want to feel like, will I be able to get a half of the church? Interceding, praying. Hallelujah. Praise the Lord. I'm asking God, will I be able, when I'm coming into the service for fasting and prayer, will I be able to get the praise and the worship team seriously worshiping and the members seriously praying so that I join them? Praise the Lord. It's not a point of being very comfortable when Go back. And the way I'm going is like I'm assuming all of us were here. So Isaac was not comfortable at all. He had to redig and dig again from one borehole to another until he reached a point of rest. And there was no conflict when he reached the point of rest. People want to be cheated all the time. Your marriage is not going well. You are not even into prayer. You don't intercede for it because you feel like it will just be okay. Satan cannot let it be okay. Something has to be done. Praise the Lord. Oh, even those who don't know how to pray, they must now start praying. Ask for the Holy Spirit to come in your life, to intervene, and you will be able to pray. Praise the Lord. Praise Jesus. So the devil is running after you because he knows that when he leaves you, you will do wonders for the Lord. There are giants of prayer in our room here. There are giants that even when they pray, Satan will not withstand. But the giants are sleeping. Hallelujah. The giants are sleeping. They no longer understand themselves. You are not meant to sleep. Sleeping, the doctors say, once you have 8 hours of sleep, that is enough. The children who sleep so much in school, boarding schools, they do poorly in their exams. Because there are those who wake up at 12, they transnight. By tomorrow they know what the teacher will teach. We cannot remain the same and live the same system. Praise the Lord. Do the same things and expect we shall get different answers. Hallelujah. Praise Jesus. We need to be serious for once in our lifetime. Why should we pay bill every other time? Praise the Lord. Why should we pay you every other time? When will you grow? When will you take it up? Hallelujah. Praise the Lord. You know, some people ask me, Pastor, have you seen so and so? And I ask them, for how long? For how long is your pastor going to look for you? To bring you back to the church. You leave, you I can bring you. You leave, I can bring you. There must be something we need to do. Let us go into prayer and let God give us the people that will carry the ministry to the higher level. Praise the Lord. These are the people that can intercede for others and pray. Hallelujah. Praise Jesus. Praise the Lord. Tunauliza kwa nini visima hivi viliweza kuzibwa? Jambo la pili ni kuwa hofu ya kupotea nguvu. Haleluya. Maji yaliwakilisha uzima, yakawakilisha nguvu na yakaweza hata kuwakilisha rasilimali na uwepo wa Mungu mahali pale. Praise the Lord. Sasa Wafilisti wakiwa na miungu sawa na Isaka ameonekana na Mungu wake ambaye anaachilia maji yakitiririka katika visima, ikawa ni ya kwamba wana hofu, huyu mtu hastahili kukaa katikati yetu. Hofu ikaleta uhasama mpaka wakaweza kumwambia ya kwamba ukaweza kutuondokea. Haleluya, praise the Lord. Bwana asifiwe. Hofu ya watu waliokuwa karibu, yaani kule kazini umekaa umestarehe, lakini kuna Waduruma, kuna Wakamba, kuna Waluhya, kuna Waturkana, kuna wanaenda mbio, wana hofu jinsi ambavyo wanafanya kazi, huja the management ikakupromote na hata ukawa mkubwa wako, lakini Kwamba maadui wana hofu ambao wako karibu tu na wewe. Maadui wana hofu. Na kwa hivyo it needs revival and awakening. We need to be able to understand ourselves na tukaweze kujua ni nini tunafanya. Hauwezi kukaa hivyo. Hata jirani ambaye hakujui akiona una develop vizuri unaendelea, utakuja asubuhi ukifika kwa gate unaona kuna vitu zimetupwa hapo, anataka ukaweze kuruka. Siku zote hawawezi kukuruhusu. Ndugu mmoja akawa ananiambia, ndugu yake aliweza kumwambia, kwa nini umejenga nyumba ya kifahari hivyo? Akashindwa, ni kwa nini na huyu ndugu toka nitoke, ni heri angeniambia congratulations kwa kujenga nyumba, lakini wewe umekaa hapa haujui mambo haya. Hata yule mliyetoka katika tumbo moja anaweza kutumika na ibilisi na akaanza kukupika. Najua kwa sababu haujapitia kwa sasa hauwezi kuelewa, endelea na kulala, lakini siku moja, wapendwa, ninawaambia lazima watu wakaweze kuamka. Haleluya! Lazima watu must be revived. This must be a revival in your heart. You can't stay the same life, live the same life, and expect your life to change. You will cry every day. Hallelujah. Praise the Lord. The Holy Spirit is supposed to guide you. Now, if you don't pray, you can't get the Holy Spirit. Hallelujah. And this one, let me repeat it. For people who don't pray, and you mean by what I mean by pray, you cannot have that power. You can't have the power. Where will you get the power? Because even praying, you need to get the power. Because how will you pray? We are used to this kind of life where we say, Father, bless me. You go to the bed and sleep. Waking up is a problem. You cannot wake up. How? How will you wake up? Remembering prayer is past tense. You cannot. That is the reason we find ourselves in 7. And the people I'm seeing in this service of prayer are the same people we were with in last year for the 21 days prayer. People are scared of fasting. But the Bible says some of these things don't happen until you fast. And that brother was telling me, the brother who is telling him that is the brother who used to do well and therefore was on top of them. But now God reversed things through prayer, and this young man is now doing well. And then this kind of, there are kind of questions you cannot expect from a brother. It will tell you something. If a brother can be envious of you, what about your neighbor? Hallelujah. Praise Jesus. What about if you sing well than the rest of the group? I'm not saying you, hallelujah. But the Holy Spirit is telling me to say it. Praise the Lord. Somehow, when somebody is getting blessed, there is a devil that will come. So for this case, they were Philistines. They came and they filled the boreholes. Praise the Lord. Hallelujah. Why do you think they were filling the borehole? From the borehole, we had life. Because water is life. Life for the human being, life for You understand that you only have meat that is put on your bones. Because when you don't take water serious, you don't take any water for 4 days, that is enough to finish you. Praise the Lord. So, among digging and redigging, Isaac realizes that these people are his enemies. So they wanted to remove the power, watoe ile nguvu alikuwa nayo, akuwe kama wao ama afilisike zaidi. Wakishafunga mashimo zao, uende ukiwaomba. I'm talking about practical things. Mwanadamu huwa anaona vizuri, hata ndugu yako huwa anaona ni vizuri ukienda kumwomba kila wakati, akikupatia anajisikia sana. Lakini siku ile Mungu atabadilisha ukawe wewe ndiye wa kupeana, ataanza kunung'unika. Sasa walitaka wakamtoe nguvu asiyapate maji, wakasema mifugo zako zitakunywa kwetu, lakini zinakunywa once in a week. Wewe utateka tu mitungi 10 peke yake. Satan wants you to lose the job so that you can struggle the way this other person is struggling. This person does not want to see your marriage go on uninterrupted. He wants to interrupt it by filling the ponds. Praise the Lord. Hallelujah. Anakatisha hatima yako kwa kufunga hiyo kisima. Anafunga kisima kwa sababu anataka katishe uhusiano wako na Mungu ili ukamtegemee yeye. Praise Jesus. Ukianza kutegemea mwanadamu atakucontrol in all the way because you don't have an income. Anakuambia Jumapili hii hautaenda kanisani, tuna kazi hapa na pale, hapa na pale, ufanye upate kitu watoto waende wakule. Then wewe unasikia hiyo, unasema kweli mtu huyu anakujali, lakini ni adui ambaye anakata uhusiano wako na Mungu wako, so that unaweza kuendelea kumtegemea akae kama Mungu wako mdogo. Hataki uwe na ile freedom. So Isaac hakuwa akuwe na hiyo freedom. The reason aliweza kuhama, anajua ukikosa maji hauna huduma. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. I know only one man in this church that hata akipoteza income yake, hata apoteze nyumba, akose mahali pa kulala, atakuja hata aseme ni heri alale hapa kanisani, lakini amtambue Mungu. Praise the Lord. The others we will live. Praise the Lord. Hallelujah. Tukaone point number 3, mabadiliko ya kizazi. Visima hivi vilizibwa tu, vilizibwa baada ya Ibrahimu kuweza kufa na kuondoka. Wakati ambapo vizazi vinabadilika, kuna maovu huwa yanafanywa. Na mmeona wale watu waliokuwa karibu sana na Raila Odinga, as a basic and clan, wewe baba unalinda watoto wako, Anaweza akakosa ukamsamehe, anaweza akakosa ukamrekebisha, lakini wengine watamwadhibu, wengine watampiga, wengine watafukuza. Pray to God that this God will see you. Ulee watoto wako wakue, wakajitegemee katika macho yako, ukijua hata leo nikitoka watoto wangu wanajitegemea. Pray to God. Intercede. Intercede for your family. Fast and pray for your family. Let the Holy Spirit lead you. Nimesema kwamba mabadiliko ya kisasi, alipoondoka ndio vitu hivi vikaanza kufanyika. Katika Mwanzo 26:18, sitasoma, utajisomea, lakini nitanukuu hii. Vilivyokuwa visima vilivyokuwa vimezibwa baada ya kufa kwa Ibrahimu. Kisima kile, kisasi hicho kilichoweza kuchimba visima hivi kiliweza kupita, na kilivyoweza kupita basi ikawa sasa haiwezekani. Kuna boma zingine, wacha mzazi atoke, ndugu kwa ndugu, dada kwa dada, watachukua mapanga, watapigania shamba, watapigania mali iliyoko, rasilimali ambayo iko. That is why you see people even in court, to the court of appeal, fighting. They were brothers, but they are no longer brothers because kisasi kimepita. Nataka uintercede, waambie Mungu ya kwamba hata kisasi kikipita, you will still have peace. Mungu atawapa amani na imani ambayo mlio nayo sasa. It's not a laughing matter. Praise the Lord. We say this year we are going to soar high, to go higher. But how are we going to go high? You can only go higher through prayer. Hallelujah. Praise the Lord. Whether you agree to pray or not, we are going to have a prayerful year, whether you like it or not. For those who will be found, we shall go through prayer. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Isaac was not just any other child. Was a child, a blessed child from a blessed father. Na Mungu akamwambia Isaka, hautatoka katika nchi hii kwa sababu ninataka kuthibitisha ile agano niliyokuwa nayo na baba yako Ibrahimu. Nilimwahidi kumpatia mataifa na nchi. Nataka nikakupatie nchi hii na ukateke mataifa kwa niaba ya baba yako. Sasa wewe uko na agano gani na Mungu wako ambalo ataweza kukumbuka aseme, mtumishi wangu huyu, wacha nikaweze kukumbuka mtoto wake, nikabariki mtoto wake jinsi ambavyo nilivyoagana naye. If you cannot pray, where will you get the promise? Where will you get the promise? Where are you going to get the promise? For how long are we going to babysit the church? People who don't want to move. Hallelujah. They don't want to move. Hey, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. May the Lord help me. Praise Jesus. Nimeacha nje vitengo viwili. Wacha nisimalizie vitengo viwili. Ama Bwana akinisaidia nikaweza kumaliza hiki kimoja.
Vita ya eneo ama the spiritual territory. Vita ya eneo. Mtu anisomee Mwanzo 26:20. Mwanzo 26:20. Tasoma.
Lakini wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaki wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita kile kisima Eseki, kwa sababu walikombana. Wakasema Wafilisti, maji haya ni yetu.
Mtu anakuambia this is our territory. Utaweza kututambua. Hii ni territory ya Wadhiko.
Hii ni territory ya Waluya. Hii ni territory ya Mkamba. Wewe ulikuja hapa kama nani? This is our territory.
The spiritual warfare. Utabarikiwa namna gani
katika nchi ya wenyewe na miungu zao, na wamesema hapa ni kwetu, sisi ni Wafilisti, Mungu wako huyu hatafanya kitu.
Spiritual warfare. You are supposed to wage the war. Yaani umeoleka katika boma lingine, halafu unatembea ukisema, hey, hakuna hata shemeji ananipenda kwa hii boma. Hakuna hata ndugu ananipenda kwa hii boma.
Territorial ni eneo la watu. Umeingia katika eneo
na wewe hauwezi kuomba, na umeingia kwa Wabukusu katikati kabisa from Bungoma,
lakini maombi yako ni hafifu. Na wenyewe wanasema huyu msichana amekalia kijana yetu.
And you don't pray. You don't fight the territorial powers. The powers that says this is our territory, they will not prosper. Kitu kimoja na Isaka ni ya kwamba
licha ya kuwa yalikuwa maeneo ya Wafilisti, lakini aliendelea kunawiri
mpaka mwisho wake wakamwambia hapana, hili boma utalitoka,
kwa sababu zile baraka zilikuwa hazijasimama. Na hata alipoenda baadaye
mfalme alimfuata pamoja na watu wake,
akauliza, kwa nini mmenifuata na mliweza kunifukuza?
Mtu ambaye anaomba na ana Mungu wake, akitembea anatembeanga na zile baraka. Popote anapokanyaka anakanyaka na zile baraka. Hallelujah. Praise the Lord. Hata ukiwa na duka watu wanakuja vizuri.
The landlord
atasema sikujua kama hapa mahali kunaweza kuwa na wateja. Atakutoa,
na akikutoa after 1 week utaenda unapata unaambiwa landlord ameweka stock. Lakini aliyebarikiwa ni Isaki,
hakuwa Mfilisti. Watakufuata mahali ulienda. Umeenda mahali ambapo hapako, lakini ukiweka tu unaanza kunawiri,
kwa sababu wewe ni mbarikiwa ambaye
adui ameweza kuinuliwa kwa ajili ya maisha yako.
Kama Mungu atakusaidia, from this you will take prayer seriously.
Hallelujah.
Praise Jesus. Mambo ya eneo.
Ukafika pwani, haleluya, ukapata kuna wapwani, ukasaliwa pwani, Siku ulisema ya kwamba nimeokoka na Yesu ni Bwana, ukawa kiumbe kipya. Huh?
Ukawa kiumbe kipya. Kuna wazee ambao ukiomba hawataki.
Because now wewe umezaliwa upya, you don't belong to the territory.
That is their territory.
Sio pwani tu, Kenya kote. Hallelujah. You go to the territory of the people. Umekuwa kiumbe kipya, inakuwa ni eneo, na watu wenye eneo hilo hawataki kusikia vitu vingine. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
You have been living in the past. It is a revival time in your life.
Chikokote ukija hapa 5. 5 tulikuwa hapa na John peke yake. Chikokote every Sunday, kama you want to be part of the intercessory team, come 5. See yourself. We will only pray for 1-2 hours. Then we go back to the house to prepare. And we have said we will continue to soldier on. Let our God see us through what we are saying now. Because we can't leave it for the devil. Praise Jesus. Hallelujah.
Ukidai eneo lako la kiroho, lazima kukawe na vita.
Visima vilikuwa ishara ya umiliki. Visima vilikuwa ishara ya umiliki. Watu walikuwa wamemiliki. Unataka kumiliki kile ambacho watu wamemiliki. Hallelujah. Praise the Lord. I thank my wife for even where we built. Tulikuwa tunaenda tunapata watu wamepakeuza, wamefanya vituko pale. Praise the Lord. But we say we are soldiering on because we can't fear the devil. Hallelujah. Let me tell you this. I've told God. Now, God, what has remained in my life? The only thing that has remained in my life is to serve you. Come what may, let me just serve you. Hallelujah. Praise the Lord.
Let me dig and redig.
I'm ready to dig and redig. If that is the reason you will bless me in this land. When you were interceding, you never saw any sickness in your house. You stopped now your children, yourself, you get sick at times. You sleep so sometimes hungry. You are having a life that is not yours. You can't even realize that you are missing something. It is time you be revived in your heart. Let the Holy Spirit speak to you, because you need revival in your life. You need to do something. And the God will keep you on the track. You know, there are some people who don't see anything wrong because they have never been in the right place. But once you have been in the right place, you will know that what you are doing is wrong. Hallelujah. Praise Jesus. Praise the Lord. Praise Jesus. We need a revival in our life. You know, there are people who have programmed their life. There are people surely have programmed their life of even going to church. Last Sunday I was talking with one of my leaders. Nikamwambia, when I see you today, you may not come next Sunday because I know you keep on alternating. I thank God she's here today. Praise the Lord. People have to be revived. Why do you want to skip the services without any reason? Hallelujah. Can you be serious once in a lifetime that we are serving God? How many hours do we take here? You have taken the whole week, including Saturday, including the 1 hour that we have for prayer in the evening. Why can't you show up on a Monday, on a Sunday? Hallelujah.
Work for God differently. Praise the Lord. Praise Jesus. Hallelujah. We want to rearrange our life. Somebody, if you can't quickly find Monica. Monica is a praise and worship team. Wycliffe is a deacon. Not even a single month have they come the 4 Sundays. They will be away 3 Sundays, come 2 consecutive Sundays, be away the other 2 Sundays. Hallelujah. How do we grow? We still grow like children. Hallelujah. No, don't look down. I'm not going to talk about you. Praise the Lord. I'm not going to talk about you. Some of the people, when they are away, they have genuine reasons. Others don't have genuine reasons. Praise the Lord.
Make sure you are not in the service just because you are not able to be in the service. You tried, but you could not
attend the service. Hallelujah. But not to be away just because you felt you should be able to sleep. You wanted to sleep. You wanted to sleep. Hallelujah. Praise the Lord. You know, sometimes children will always speak the truth. There is a time Mama Ashi never showed up, but Ashi came. I asked Ashi, "What is your mom doing?" Akasema anaosha nguo. It was on a Sunday. Ukikutana na yeye atakwambia nilikuwa sisikii vizuri.
This year, if you cheat me, I will pray to my God.
Ile ugonjwa unatafutanga ile ukapata. Praise the Lord. Ile ugonjwa unatafuta ikakuja kwa kweli, because maybe that is what you want in your life. Don't cheat. Na hata ukidanganya, danganya na something better, sio magonjwa.
But if you are genuinely sick, this is a hospital. Sure, we pray for you, then you go to the hospital.
Praise the Lord. Praise Jesus.
Come here, take a leave out. Tuambie Yesu tunamwachilia aende hospitali na akapone.
Hallelujah. Praise Jesus. You know, the truth is, if you don't come, the whole of you, all of you, if you don't come on Sunday, we will still have some people here, half. That is how we keep on coming to this church. Praise the Lord. Praise Jesus. We don't have people who are making it sure. People who don't understand. Let us understand ourselves. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Jesus. Let us have a revival in our life. Visima visiweze kujazwa bila sisi kujua, because that will be very difficult for us. Hallelujah. Other people, when they have issues, they keep away. They keep away completely. Pastor, niko na shida tu, ninasuluhisha, nikisuluhisha utaniona tu. I thought when you have a problem, you appear before Jesus. We don't joke here. The people that God has lifted here, has healed here. Ati utasuluhisha mambo yangu ya ndoa. Nikisuluhisha tu mambo yangu ya ndoa, pastor, utaniona tu. Mimi niko tu, sijaenda mahali. We are still talking like we are too young
in the things of God. You need Jesus kusuluhisha.
Let me ask you the other way around. Did Isaac not leave behind the borehole and continue to worshiping God? And God transferred his borehole to where he went. Hallelujah. Praise the Lord.
Beersheba iliitwa Beersheba kwa Kisungu, kwa Kiswahili kisima cha upisheni.
Hallelujah. Praise Jesus. So God can do something.
I want to revive somebody. When I teach you, I'm teaching the whole day, the whole church. Let God help you. Just pick something. What we were doing last week when we were praying, we were learning, doing some revision and praying. And I have understood one thing. That there are things we talk and we don't understand them. It is better we start understanding them. Praise the Lord.
And what they can do in our lives. Tulikuwa tunaangalia unyenyekevu huvuta neema. Tukaona unyenyekevu unaweza kuvuta neema namna gani?
Na Isaki kwa sababu alinyenyekea akasema sitakombana na nyinyi, chukua shimo lile. Wakakuja la pili akasema sitakombana na nyinyi, chukua shimo lile. Akanyenyekea mpaka neema ikavutwa kwa ajili ya mashimo haya
mengine, na akaenda akanawiri zaidi.
Why do you want to be caged? Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Let the Lord revive us.
Let God speak to us. Let God speak to our hearts. Let God speak to our lives.
Because He is God. Ni Mungu ambaye tunategemea. Kajitoe Bwana akaweze kubariki maisha yako. Show up and God will bless your life. When I get some time, I will continue with digging and redigging. If the church will allow me, praise the Lord. Praise Jesus. Praise the Lord. What have we said? We've said this year we want to speak something over and over so that you get to get it and let it sink in your life. Praise Jesus. So you may not have more than 12 teachers in a year. Praise the Lord. And therefore, even if a teacher wants to do more, he may only do 2 months. Not more than that.
So that you get to know, we are doing series.
Maybe the speaker for next month will come with a new series, and she wants maybe to have that particular series. You must attend for that month to know where it is. Today, we just want to ask God to stand in our cups. You must predict what is going on in your life. You know, have you got people outside there saying, what is it? Ninaweza fundishwa kanisani. Nilikuwa kanisani. Nilifanya A, B, C, D.
Those are the people that need revival. They need redigging
in their lives. Because ulifanya, what happened? This must be a lifetime thing.
Hallelujah.
Today, ile kisima chako kilisibwa, tunataka Mungu akafanye miujiza, akatoe uchafu na akakijaze tena.
You cannot take things for granted because it is your life. We need people like Abraham, the father of faith, that when Isaac arises, God remembers the son and says, I had promised your father something. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Let God say, your father served me and I